Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Yes. Ni muda mwingine tena na wasaa mwingine tena ambao Mwenyezi Mungu amenipa ujasiri wa kuongea na nyie nikiwa najidai kwa sababu napumua bure, nakula kwa jasho langu, lakini pia na silipii ushuru kwa Mwenyezi Mungu kutoa ushuru wa kupumua. Kwa sababu hiyo basi naweza kualika nyie kunisikiliza muda huu kwenye michezo hii ambaye tayari nimeipata kwa muda huu, ambapo tunaweza kusema kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube channel yoyote ile ambayo unaisikiliza kwa muda huu. Ni Fabidigo kwenye YouTube channel zote zile ambazo utaipata hii sauti. Asante sana. Yeah, habari ambayo naileta sasa hivi ni ile ile habari baada ya kuona mambo mengi yanapita, tuliwaambia kwamba Simba Day ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2028. Lakini pia jana tumeambia Percy Tau anaweza kuja Simba na akatangazwa siku ya tarehe 7 usiku wa tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2026. Lakini pia hii ni habari ya kuhusiana na habari ya mtu ambaye anaitwa Feisal Salum Toto. Unajua huyu jamaa ni mtu ambaye anaongeleka sana kwenye vyombo vya habari na TV kwa ujumla, online na mitandaoni kote anavuma sana huyu jamaa. Ni Feisal Salum Toto pale ambapo anadaiwa kwamba atakuja kwenye atakuja kutambulishwa naye na Percy Tau. Tetesi nilizozipata kwa muda huu ni kwamba Feisal Salum Toto chini chini ya kapeti kwamba anaonekana kwamba yuko karibu na Simba, ambapo tayari nasikia kwamba amesainishwa mkataba wa awali, ambapo tayari kwamba hawezi kutangazwa mpaka inakuwa surprise ndani ya Simba Football Club. Habari hii ni habari njema sana kwa wale mashabiki wa Simba ambao wanafuatilia mchezo kwa ujumla. Yaani kwamba wengi wao ukisikia tetesi ni tetesi ambazo tayari zinakuwa zimetafutwa, lakini huyu jamaa anaongeleka sana kwamba anaenda Simba, anaenda Simba kila msimu anaenda Simba. Sasa habari imefikia pazuri pale ambapo Mo Dewji mwenyewe aliongea kwamba mchezaji yoyote mnaomhitaji Simba yeye atatoa pesa. Kwa vile Mo Dewji tajiri wa Simba, bilionea wa Simba, ameongea hayo. Sasa wana Simba wote wanapiga makofi kwamba ukweli ni kwamba kwa mimi tetesi niliyoikuta muda huu ni kuhusiana na Feisal Salum Toto kwamba amekubali kwenda Simba kwa jumla ya mshahara ambao atachukua milioni 52, milioni 52 mwisho wa mwezi. Unajua mwanzoni wakati nawaambia siku 6 zilizopita kuhusu Feisal Salum Toto kwamba Mo Dewji au viongozi wa Simba na Feisal Salum kwamba wapo kwenye maongezi ya kuongea, lakini ni kwamba kitu kimoja ambacho kilikuwa kinasumbua ni kimoja kile kuhusu yani Feisal anachukua mshahara mkubwa sana pale Azam Sport Club. Kwa alikuwa anataka ajue mshahara gani atakaopewa Simba. Haiwezekani kwamba atoke Azam aende Simba alafu Simba akapewa hela ndogo kuliko ile ya Azam. Atakuwa ameshusha cheo chake kwa sababu bora baki Azam kwa ajili ya kula hela kubwa. Maana maisha ni pesa, watu wanatafuta pesa, anacheza mpira kwa ajili ya kupata pesa. Hayo yote ambayo nayaongea ndiyo haya ambayo nasema leo na uhakika nayo baada ya siku 4 kupita, baada ya ile habari kuitoa ni kwamba yani Feisal Salum Toto mguu ndani Simba Football Club baada ya Mo Dewji au tuseme jopo la wakurugenzi wa Simba kuweza kukubali mshahara, kumpa mshahara ule anaotaka Feisal Salum Toto. Kwa tutegemee tarehe 7 mwezi wa 8 ni vitu viwili vitatangazwa, vichwa viwili ambaye ni Tau pamoja na Feisal Salum Toto. Hapa tunaweza kukupa ukweli kwamba ni ukweli na uwazi ambao unaenda kufurahisha sana ndani ya Simba Football Club. Mnasemaje nyie ambao mnanibishia hapa mnapoongea mimi mtoto kutoka from MBY Mbeya ambaye sasa hivi niko jijini Dar es Salaam hapa kwenye studio za Fabidigo TV ili nikiweza kuripoti vitu kama hivi. Tunaweza kusema bwana usiolijua ni sana usiku wa giza, lakini limekuja likawa nuru. Sasa nuru hii ndo ile ya Feisal Salum Toto ndani ya Simba Football Club. Wengi wanakomenti wananiuliza habari nazipata wapi? Wewe kama unaona subscriber wa Fabidigo TV wapo 47,000, yani 47,000, yani ni kwamba wewe 47,000, yani 47,000 ni watu ambao wengine wametoka Uingereza, wengine Marekani, wamesubscribe YouTube channel ya Fabidigo TV. Kwa hiyo unahisi kama mimi nakudanganya au?
Kwa ukweli ni kwamba kama watu wamesubscribe wenye akili zao hii YouTube channel yao kuanzia mwaka 2019, ina maana kwamba mimi ni mtu ambaye natoa habari zile ambazo watu wanazipenda. Kwa hiyo wewe kama unielewi mimi, utakuwa tu umechagua kutonielewa. Sio lazima unipende, kwa sababu kunipenda mimi sio lazima. Atakayenipenda anipende, na ambaye anipendi lakini atapenda habari zangu. Hapa ndo hichi ninachokuambia wewe unayenisikiliza. Amini ya kwamba mimi ni Usanusa Fabidigo. Nakwambia kwamba tetesi nasema kwamba Feisal Salum Toto ndiyo atakayefunga usajili na Percy Tau tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2026 na atatangazwa usiku wa kuamkia Simba Day. Hizo ni habari za mjini ambazo mimi ninazo, ndizo habari ambazo nimekuletea. Kwa hiyo basi kuwa makini katika kuwa na MB kwa ajili ya YouTube channel kama hii, kusubscribe ili wewe uweze kupata habari ya ukweli. Habari ya ukweli inatokana na watu walio kweli kama sisi, na hizi ni tetesi, hazinaga wazambi hizi. Hizi ni tetesi kwamba mimi ninavyoongea hivi, kumbuka Feisal Salum Toto ameongeleka sana kwenda Simba, lakini sasa ukweli ni huu kwamba huu ni ukweli na uwazi unakuja. Feisal Toto anakuja ndani ya Simba Football Club. Usisahau kusubscribe YouTube channel hii kama hii kubwa ambayo tayari inafurahisha. Ni ukweli na uwazi. Wananchi wanalia, wanafurahi Simba kuja Feisal Salum Toto, wanafurahi sana.
Hello, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa mitandao yetu ya Fabidigo TV. Leo tupo hapa tunatangaza mitandao ya Fabidigo TV, Arafat TV na BM Zakaria Online TV. Unaweza kusubscribe pale chini, lakini tunadhaminiwa na ofisi inaitwa Fabidigo ICT Solution. Fabidigo ICT Solution ni suluhisho la ICT. Kwa mfano, unataka kutengenezewa masuala fulani na kufundishwa masuala fulani kama vile website design, tunatengeneza na kufundisha, au sio? Network installation system tunatengeneza na kufundisha, yani masuala ya local area network, wifi yale kama unasikiaga, tunatengeneza na kufundisha. Lakini vile digital marketing, masuala ya social network tunatengeneza na kufundisha. Yes, CCTV camera tunatengeneza na kufundisha. ICT solution, Fabidigo ICT solution. Lakini computer maintenance and repair, tunaweza kukutengenezea kompyuta yako na kufundisha kutengeneza kompyuta, software and hardware, computer knowledge kwa ujumla yake tunakufundisha. Lakini pia kuna kitu kingine pia inaitwa kitu kimoja hichi inaitwa basic computer application. Wale watu wanaotaka kujua basic computer application, short course ya ICT ambayo inaitwa basic computer application, Microsoft Excel, Microsoft Word, Microsoft Publisher, Microsoft PowerPoint, Microsoft Access, users of email and internet. Vyote hivyo sisi tunakutengenezea na kufundisha. Pia tunaweza kukufundisha ukawa mtaalamu kwa muda mchache sana, ukawa ni mtaalamu. Video production tunafundisha video production na kutengeneza, lakini pia audio production tunafundisha na kutengeneza, lakini pia tunaweza kukufanyia kitu fulani kile ambacho inaitwa computer graphics ambayo ndio imebeba video production na audio production, ambayo vyote hivi unaanza upya kama vile video production. Kama unavyojua video production and audio production zote ni masuala ya computer graphics. Sisi kama Fabidigo ICT Solution tunaweza kukufanyia hivyo, lakini kwa wale wale wanaotaka kukuza mitandao kama vile tulivyosema digital marketing, sisi tuna uwezo wa kukuzia mitandao ya YouTube, ya Instagram, TikTok na mitandao yote ambayo unajua wewe, tunaweza kukukuzia kwa kuleta hela. Njoo uingie mkataba na Fabidigo ICT Solution. Tupo jijini Dar es Salaam, mtaa wa Buguruni. Yes, unaweza kutupata kwa namba hiyo hapo itakuwa inapita juu, au unaweza kutaja namba 0756 000 462, 0756 000 462. Unaweza kunipigia nikaku. Asante sana. Subscribe YouTube channel.